Karibu darasani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwenye darasa la Dr. ShafiiTheDon, na siku ya leo tutaangazia elimu ya nyota ya ng'ombe na Maalim ShafiiTheDon. Awali ya yote, anza kwa kusubscribe kwenye chaneli hii ili kupata maarifa tofauti tofauti. Unaweza kumpigia Dr. ShafiiTheDon kwa kuanza na alama ya jumlisha kisha 255 69 20 075 75 au mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don Shafineyz. Nyota ya ng'ombe ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12. Wenye nyota hii ni wale ambao wamezaliwa tarehe 20 April na Mei 20 ya mwaka wote. Sayari yao ni Venus au Zuhura. Siku yao ya bahati ni Ijumaa. Namba yao ya bahati ni 6, rangi yao ya bahati ni kijani, asili ya nyota yao ni udongo.
Darasa la ShafiiTheDon.
Sasa tuangazie vipaji vya watu wenye nyota ya ng'ombe. Dr. ShafiiTheDon anasema wenye nyota hii wana kipaji kikubwa kilicho ndani ya mwili wao, ambacho ni pamoja na kuelewa mambo kimbele, hesabu, kuponya kwa kutumia mikono na kwa kumwagia maji. Tabia ya ng'ombe. Wenye nyota hii ni watu wanaopenda kujishughulisha katika shughuli nyingi. Ni watu wakarimu wanaopenda kusaidia watu na wana tabia ya uvumilivu na subra katika jambo lolote wanalolifanya. Ni watu wenye malengo na wenye msimamo thabiti, wasiopenda kupindishwa na wana tabia ya ubishi na ukaidi hasa katika jambo lao wanalolitaka, anasema ShafiiTheDon. Tabia ya ng'ombe katika mapenzi. Wenye nyota hii ni waaminifu sana katika mapenzi na wanaohitaji ulinzi katika mapenzi na njia au mwenendo unaoeleweka. Pamoja na kwamba asili yao ni udongo, wanaweza kuwa ni wenye mahaba na mapenzi makubwa kwa wapenzi wao. Uhakika wa mapenzi ndiyo jambo kubwa ambalo wenye nyota hii huangalia kwanza na baadaye penzi hilo liwe lenye hisia na mpangilio. Pamoja na hisia kali walizonazo, wao ni watu imara na wasiobadilika, hivyo huwafanya watu wenye shauku kutovutiwa nao. Uaminifu ni jambo la pili ambalo wenye nyota hii wanalo, hivyo huwafanya wao wawe watu wenye kuaminika, na hiyo inasababisha wawe wenye wivu kupindukia. Wanachotakiwa kufanya ni kujitahidi kuwapa nafasi wapenzi wao, la si hivyo watajikuta wako peke yao. Ndoa kwao ndio uamuzi mzuri kuliko kuishi na wapenzi. Tabia yao ni kudumisha jambo fulani wanaloliamini au walilolianzisha na hawapendi kubadilishwa. Matatizo ya kiafya kwa watu wa nyota ya ng'ombe. Dr. ShafiiTheDon anasema nyota hii inatawala shingo, koo, koromeo, kidevu na sehemu ya chini ya taya. Kwa asili, wenye nyota hii ni watu wabishi na wenye kufanya mambo kwa upole na wagumu kubadilika. Wanapenda sana vyakula vitamu na vyenye mafuta na huwezi kuwabadilisha katika hilo, na wengi wao wanakuwa wanene kupita kiasi na inakuwa ni vigumu sana kuwashawishi kuamka na kufanya mazoezi ya mwili. Tatizo lingine ni kufanya kazi kupita kiasi ambalo linawafanya wapate matatizo ya mvutano na misuli hasa katika sehemu zilizotajwa. Wenye nyota hii wanatakiwa wajihadhari na mpangilio wao wa chakula na wafanye mazoezi kwa wingi. Kazi za wenye nyota ya ng'ombe. Wenye nyota hii wana falsafa ifuatayo kulingana na kazi: panda mbegu yote, mti wote, alafu ule matunda. Ni watu ambao wanafuata mpangilio wa kikazi na wanaopenda kujituma na kujishughulisha. Wengi wenye nyota hii ni wafanyakazi wazuri na wanapenda wapewe muda kujenga vipaji na utaalamu wao wa kazi. Kazi zao zinakuwa kazi za muziki, kazi zinazohusiana na chakula, hoteli, migahawa, kazi za ujenzi, kazi za mashamba, kazi za uhasibu na kazi za sanaa hasa uchoraji na uchongaji vinyago, anasema ShafiiTheDon. Familia za ng'ombe.
Wazazi wa familia za ng'ombe ni watu wenye msimamo wa kutegemewa na wanaothamini familia zao, na wako tayari kugombana na mtu yoyote kwa ajili ya watoto wao. Ni wazazi wanaopenda kufuata mambo ya kizamani au ya asili, hasa katika masuala ya nidhamu. Wanapenda sana kuheshimiwa na watoto wao na kuwashawishi au kuwashauri wawe huru. Ni wazazi wanaotegemea watoto wao wafuate nyayo zao hasa katika biashara au kazi wanazozifanya. Hivyo watoto wa wazazi wa ng'ombe wanakuwa na muda mdogo wa kufikiria mambo mapya. Ni wazazi ambao hufanya kazi kwa bidii kuhakikisha watoto wao hawakosi wanachokitaka, na wanapenda watoto wao wawe na elimu nzuri. Hata hivyo, ni wazazi ambao wanategemea watoto wao wafuate wanavyotaka wao, vinginevyo inakuwa matatizo. Madini ya ng'ombe. Wenye nyota hii wanatakiwa wavae vitu vinavyoitwa almasi au emerald. Madini haya yanawafanya wenye nyota ya ng'ombe wawe katika hali yao ya kikekike, yaani feminine. Vile vile thamani ya mawe haya ni uthibitisho wa nyota hii katika fedha. Uhusiano wa kimapenzi, ng'ombe na nge. Tabia ya uaminifu na ukweli walionao wenye nyota ya ng'ombe inakuwa ni faraja kubwa kwa nyota ya nge ambao wana tabia ya wivu kupita kiasi na kudhania maovu, kutuhumu na kushuku. Vyakula vya ng'ombe. Dr. ShafiiTheDon anasema wenye nyota hii wanashauriwa wapende kula vyakula vifuatavyo ambavyo ndivyo vinavyotawaliwa na nyota yao: tufaa au apple, oysters, viazi mbatata au potatoes na Dover salt. Nchi za ng'ombe. Ili kupata mafanikio ya kinyota, kwa wale wenye uwezo wanashauriwa aidha kuishi au kutembelea nchi au miji ifuatayo ambayo inatawaliwa na nyota yao. Baadhi ya nchi hizo ni USSR, Urusi, Ireland, St. Louis na Lucerne, Switzerland. Rangi za ng'ombe. Wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi za kijani au rangi za pinki au rangi ya bluu ambayo haijakoza katika nyumba zao au sehemu zao za biashara ili kuleta mvuto wa kinyota. Kwa mengine mengi zaidi kuhusiana na nyota, mtafute Dr. ShafiiTheDon kwa nambari ya simu 0692007575 au mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Hii ni sauti ya Nunu Omar Mikenges. Ya dunia ni mengi na hatuchoki kujifunza. Asante kwa kunisikiliza.